Jifunze kusema hapana bila kuwa na majuto ndani yako. Danieli alikuwa ni kijana mchapakazi sana na mwenye moyo wa kusaidia kila aliyehitaji msaada wake wa kazi pale ofisini kwao. Kwa sababu ya moyo huo wa kupenda kusaidia watu, aliwafanya wafanyakazi wenzie walipenda sana kuomba msaada wa kusaidiwa kazi zao pale ofisini. Ndugu John alimwomba amsaidie kazi zake, ndugu Humphrey alimwomba amsaidie kazi zake, ndugu George na Franki walimwomba awasaidie kazi zao, lakini hata dada Neema na Rachel walimwomba pia awasaidie kazi zao. Wote hao Danieli hakuweza kuwakatalia. Alikubali na aliwasaidia kufanya kazi zao. Mwanzoni Danieli aliweza kufanya kazi zake na kuwasaidia wenzie kazi zao na kumaliza kwa wakati. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, Danieli alianza kuchoka sana kwa kuwa alikuwa na kazi nyingi za kufanya, kazi zake pamoja na kazi za wafanyakazi wenzie walioomba msaada wa kusaidiwa. Ikafika wakati Danieli akakosa hata muda wa kwenda kula, na hivyo alibaki kuendelea kufanya kazi ofisini hata muda wa chakula, lakini haikutosha, ilimpasa kuongeza masaa ya ziada kazini na hata aliweza kuchelewa sana kutoka kazini. Pamoja na hayo, Danieli hakuweza kuwa na ufanisi mzuri wa kazi kama ilivyokuwa awali. Lakini Danieli aliendelea kujikaza, kujitahidi ili aweze kumaliza kazi zake na kazi za wengine. Siku moja Danieli alipewa kazi na kiongozi wake iliyokuwa inahitajika kufanyika ndani ya muda mfupi na kwa umakini wa hali ya juu. Danieli alikubali kazi yake ile aliyopewa na kiongozi wake na alijua ya kwamba ataweza kuifanya kazi ile na kuimaliza kwa wakati ule aliokuwa amepangiwa na kiongozi wa kazi yake. Hivyo Danieli alienda na kuanza kufanya kazi ile. Lakini baada ya muda wafanyakazi wenzie walikuja pia kuomba msaada wa kusaidiwa kufanya kazi zao. Kwa kuwa Danieli alikuwa hawezi kukataa na kwa kuwa Danieli aliamini katika uwezo wake mkubwa kwamba ataweza tu kumaliza ile kazi aliyopewa na kiongozi wake ndani ya muda mfupi, alikubali kuwasaidia wenzie kazi zao, na hivyo akaanza kwanza kufanya kazi za wale walioomba kusaidiwa kazi ili baadaye ndipo aendelee kufanya ile kazi yake aliyopewa na kiongozi wake. Siku mbili kabla ya kupeleka ile kazi kwa mkubwa wake wa kazi, Danieli alijikuta yuko nyuma sana. Aliangalia ukubwa wa ile kazi na muda uliobaki, aliona kabisa ya kwamba kulikuwa na ugumu wa kumaliza kazi ile kwa wakati. Hivyo Danieli aliamua kufanya ile kazi kwa nguvu sana. Alifanya kazi usiku kucha, alichoka, lakini hata hivyo ilifika siku ya kuwasilisha ile kazi, Danieli alikuwa hajamaliza ile kazi. Danieli alizidi kuchanganyikiwa na kukosa utulivu kabisa. Akawa na stress na msongo mkubwa wa mawazo. Lakini muda ulipofika, kiongozi wake alimuita na kumtaka awasilishe kazi ile. Danieli alienda kwa aibu na kwa huzuni, akamwambia kiongozi wake kuwa alishindwa kumaliza ile kazi kwa sababu alikuwa ana kazi nyingi za kuwasaidia wafanyakazi wenzie. Kiongozi wake aliendelea kumsikiliza, akasema, Ni kazi zipi hizo nyingi, ni ama ni kazi za kina nani hizo ulizokuwa unawasaidia? Naye akasema John, Humphrey, George, Frank, Neema, Rachel na wafanyakazi wengine wote pale kazini alikuwa akiwasaidia ili waweze kufanya kazi zao vizuri na kuhakikisha ya kwamba kazi zote pale ofisini zinafanyika vizuri na kila mtu anaweza kufanya kazi yake kwa kiwango kikubwa. Meneja wake alimwangalia Danieli na hivyo akaamua kumshauri, akamwambia, utayari wako wa kusaidia wengine ni wa kuvutia sana, lakini ni muhimu kuweka mipaka. Wakati mwingine kusema hapana ni muhimu ili kuhakikisha unaweza kutimiza majukumu yako. Kufanya hivyo haina maana unataka kuwaangusha wengine, bali ni kusimamia muda wako na vipaumbele vyako kwa ufanisi. Danieli alimsikiliza meneja wake kwa makini, akachukua ushauri ule, na alivyorudi ofisini kwake, alianza kufanya ile kazi kwa umakini na kwa nguvu nyingi. Hata hivyo, Neema, Rachel pamoja na wafanyakazi wengine hawakuacha kuja kuomba msaada. Lakini kwa kuwa wakati huu Danieli alikuwa amekwisha kujifunza, naye aliwaambia hapana. Aliamua kufanya kazi yake kwanza, alipomaliza ndipo alipoweza kuwasaidia. Wafanyakazi wenzie taratibu walianza kumwelewa Danieli. Hivyo walipunguza kwenda kuomba msaada kwake na wakawa wakiomba msaada pale tu inapokuwa ni lazima kwenda kwake. Wakati mwingine walijifunza pia kuomba msaada kwa wengine. Danieli aliendelea kufanya kazi zake vyema, akamaliza kazi zake na kuwasaidia wenzie pale alipokuwa na nafasi ya kufanya hivyo. Miezi kadhaa baadaye, Danieli alipewa mradi mwingine wa kuweza kusimamia na kuhakikisha kazi hiyo imeisha kwa wakati. Danieli alitumia nguvu zake zote na uwezo wake mwingi kufanya ile kazi, naye aliimaliza kazi ile kwa wakati. Alipoenda kwa kiongozi wake, aliwasilisha kazi iliyofanywa kwa weledi mkubwa na kazi ambayo ilikuwa na manufaa makubwa. Kiongozi wake alimfurahia na watu wote pale ofisini walimpenda na kufurahia kazi ya Danieli. Kwa hili tunajifunza kila jambo na wakati wake. Tujifunze kusema ndiyo kwa yale tunayoweza kuyafanya na sio kusema ndiyo kwa vitu ambavyo vinaweza kuleta shida au vinaweza kutuletea taabu kwenye utendaji wetu. Tujifunze ya kuwa wakati mwingine tunapaswa kusema hapana, si kwa sababu tuna roho mbaya au si kwa sababu tunataka kuwaangusha wengine, bali ni kwa sababu tunaweka vipaumbele ili yale yanayotupasa kuyafanya kwa wakati huu tuyafanye kwa wakati na tuweze kuyamaliza kwa wakati. Nikutakie uwe na amani na salama. Tumsifu Yesu Kristo. Usisahau kushare, kucomment na kusubscribe ili kwa pamoja tuzidi kuendelea kujifunza zaidi.